Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Ya, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Dar es Salaam Young Africa ambao wao hawajaamua kutoka nje ya nchi, ambapo ratiba yao ilikuwa inasoma kwamba watatoka nje ya nchi kuelekea pale nchini Uturuki kwa ajili ya pre-season, lakini ratiba hiyo sasa imebadilika na wao wako hapa pa nchini, ambapo wao wako katika Avic Town pale Kigamboni, ambapo ndio sehemu ambao wanafanya mazoezi kama ulivyoweza kuona video hapo mwanzo ikionyesha wachezaji hao wakifanya mazoezi. Moja kati ya matukio ambayo yalikuwa yanatazamiwa kwa muda mrefu, ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana ni tukio la Aziz Ki ambaye kuwepo mazoezini na wachezaji wenzie. Kumbuka kwamba Aziz Ki ni mchezaji nyota ambaye ametoka katika klabu ya ASEC Mimosas ambapo alimaliza mkataba wake kwa muda wa miaka miwili. Nyota huyu tumekuja kumuona katika kombe la shirikisho ambapo mara ya kwanza katika jiji la Dar es Salaam alicheza na klabu ya Simba ambao wao wakati wamekutana ASEC Mimosas na klabu ya Simba katika kombe la shirikisho ambapo Simba aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 katika goli moja pekee la Aziz Ki lilifungwa na goli pekee moja la ASEC Mimosas lilifungwa na Aziz Ki. Kwa hivyo hapo ndipo tukaanza kumuona mchezaji huyu fundi kweli kweli, kinda na mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana. Mchezaji huyu alikuwa na windo na vilabu kadha wa kadha, vilabu kadhaa vilikuwa vimepigana vikumbo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vinanasa saini yake, lakini hatimaye ametua Jangwani mchana kweupe, na sasa yeye ni mwananchi kamili. Yeye ni mwananchi kamili na anatumikia mabingwa hao wa kihistoria kwa muda wa misimu miwili, kwa maana kwamba miaka miwili ambayo amekwisha kusaini. Kiasi cha pesa ambacho kamenunuliwa nacho hakijawekwa bayana kama unavyojua vilabu vyetu, lakini sisi kama Real Media tumefanya tafiti na kujua kwamba kiasi hicho huenda kikafikia dola 300,000 za Kimarekani. Kwa hela ya Tanzania ni sawasawa na milioni 600 za Kitanzania. Kwa hivyo hayo niyo Hiyo ndiyo pesa aliyoweza kununuliwa kwa makadirio ambayo sisi tumekadiria hapa, kwani mchezaji huyu alikuwa hataki kuja Afrika tena kuendelea kucheza mpira Afrika. Yeye ameona kwamba kutaka kwenda kucheza mpira Ulaya, lakini sasa kilichotokea ni kwamba hakuna ofa ambayo imetoka kule Ulaya. Yeye alikuwa anacheza na mchezaji mwenzie anaitwa Kaunde ambaye yeye amenunuliwa na klabu ya kutoka pale nchini Australia inaitwa Salzburg. Hiyo Red Bull Salzburg ndio imeweza kumnunua. Kwa hivyo yeye alikuwa anategemea naye anaweza kupata fursa hiyo, lakini bahati mbaya sana hakujatokea ofa kutoka Ulaya. Kwa hivyo ameamua tu kujiunga na Dar es Salaam Afrika ambao pia wao wamejizatiti kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika kombe la klabu bingwa ambao pia wanashiriki, lakini pia wanakwenda kushiriki kombe la ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League. Hiyo ndio Dar es Salaam Afrika ambayo tunaizungumzia hapa. Dar es Salaam Afrika ambayo tunaizungumzia hapa. Dar es Salaam Afrika wao wamekuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kuto kufungwa mchezo hata mmoja. Sasa katika raundi ambayo watakwenda kucheza katika kombe la klabu bingwa, wao wataanzia raundi za awali ambayo inaitwa preliminary round. Kwa hiyo katika hiyo tunakwenda kuangalia sasa vilabu ambavyo huenda Yanga akakutana navyo. Kwanza nakutajia vilabu ambavyo vipo katika vinavyoanzia katika preliminary round. Kuna Yanga, kuna Vipers, kuna Otoho, kuna Rivers United, Gaborone City, Red Arrows, Royal Leopards, Cape Town, ASEC Mimosas, KS Sports, Asante Kotoko, Negreki, APR, Flembeu na Siafu. Hivyo ndo vilabu ambavyo vitaanzia ile hatua ya awali ambayo unaweza kaita preliminary. Sasa hapa kuna uwezekano wa Yanga akakutana na Vipers United ama Otoho Dio, Rivers United, Gaborone City, Red Arrows, Royal Leopards, Cape Town, ASEC Mimosas, Kasa Sports, Asante Kotoko, Negreki, APR, Flambeu na Siafu. Kwa hiyo huenda katika klabu mojawapo wanaweza kukutana nayo, lakini kwa taarifa ambazo tumezipata sisi ni kwamba Dar es Salaam Afrika wao watakutana na klabu ya Red Arrows ya nchini Zambia. Hii ndio klabu ambayo wao wanaokutana nayo. Kwa taarifa ambazo tumezipata, kuna uwezekano mkubwa sana asilimia zaidi ya 80 kwamba Dar es Salaam Afrika huenda akakutana na Red Arrows. Huenda akakutana na Red Arrows. Lakini pia hizo ni tetesi tu, hatuna hakika zaidi, ila tunachokwambia ni hicho tu kama kutoka na tafiti zetu. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha kufurahisha kidogo kwamba Red Arrows hao watacheza na Dar es Salaam Afrika katika siku ya Mwananchi ambayo itakuwa tarehe 6 mwezi wa 8 2022, kwa maana kwamba mwaka huu. Kwa hivyo sasa kama ni kweli watakutana na hao Red Arrows, basi itakuwa jambo la heri kwao, kwa sababu tayari wameshaanza watakuwa wamejipima nao vilivyo, kwa sababu Red Arrows sasa hivi wanajiandaa kucheza na Dar es Salaam Afrika katika siku ya Mwananchi. Kwa hivyo kama atacheza nao, manake watajipima, wataweza kuona kwamba namna gani mapungufu yako wapi. Kocha Nabi anaweza kuona na kocha wake msaidizi Cedric Kaze wataweza kuona kwamba mapungufu yako wapi. Kwa hivyo wao kitakachotokea hapo ni kwamba wao watajifunza namna ya kuweza kuwakabili Red Arrows. Kwa hivyo litakuwa jambo jema. Kwa wakija kukutana na Red Arrows sasa katika hatua hii ya preliminary, itakuwa ni rahisi kwao kuweza.